Na kwa upande wa ubunge tunamalizia hatua zake, kwa sababu kwenye ubunge wao angalau wamebaki wastaarabu ni ndani ya siku 30. Kwa hivyo tunakamilisha hatua hizo. Niwaombe katika hili ndugu zangu, asitokee mtu akawaambia akawababaisha kwamba sisi kwenda mahakamani maanake ni kama tumekubali matokeo. Sisi tunasema huu ni mmoja katika mlango na lazima tuutumie na tufate hizi taratibu ndani ya muda unaohusika. Sasa hivi ndo nilichosema pale mwanzo, wana vichwa vya panzi wametuishwa mahando, kwa sababu leo anatokea kiongozi mkubwa ambaye kapewa dhamana ya kusimamia serikali, lakini anasema hawache mahakamani hao majaji, kwani si majaji walioapishwa na rais? Kesi zitapigwa danadana, miaka 5 itamalizika, kesi hazijasikilizwa. Sisi tunajua mmeiua mahakama, lakini hamkuwaua majaji. Tafahamia? Sisi tunajua wameiua mahakama, lakini hawakuua majaji. Ikiwa hawa majaji wa hapa mtu atezwa nguvu, haya mambo yanakwenda mahakama ya rufaa. Na wanababaika sasa hivi kwa sababu walifanya haya hawakuona mbele. Wao walitazama chini ya miguu yao. Wao hamu yao ilikuwa upate tu para parura kata huwa, lakini hamu yake haramu hii lazima ipate kwa njia haramu. Kwa hivyo sasa wanayaogopa. Kwa hivyo mimi naomba hili tusimame kwenye msimamo madhubuti kwamba hii ni njia tutaifata, ikilazimika tutakwenda nayo mpaka mwisho. Niwaombe sana katika hili, naomba kila tutakapohitajika ushirikiano, ikiwemo ushahidi, ikiwemo taarifa, naomba tushirikiane ili tulifanikishe jambo hili. Tuko pamoja katika hilo. La pili ambalo nilitaka nilizungumze katika hili na ambalo vizuri sote tukawa katika ukurasa mmoja. Kuna chenji ya mwizi. Kuna nini? Chenji ya mwizi. Mwizi kaiba 100,000, 20,000 imemdondoka. Jamani, utaichukua utaiwacha? Utasema kesha 80,000 kazichukua zote na 20 naiwacha. Naam? Utaichukua, si ndio? Tunakubaliana kwamba utaichukua. Na sisi wamechukua, majimbo waliochukua, wamekwapua waliokwapua, lakini wamebakisha ya ubunge viti 4 na uwakilishi viti 10. Chama chetu kimeamua kwamba wabunge hawa waende bungeni, wawakilishi hawa waende katika baraza la wawakilishi. Ile ni haki yetu, ile ni haki yenu kwenda kusikilizwa, kwenda kupaza sauti, na ni sehemu ya mapambano ya harakati zetu. Sasa mwingine atakuja atawaambia, naona si washakwenda, washakubali. Muulize wewe vipi? Muulize wewe vipi? Duniani upo lakini hili ni suala la haki za watu. Hii mwizi amemdondoka, sisi tunakwenda nayo, tumeichukua. Ni haki yetu, ni haki ya wananchi. Tumezuia hayo wakati tukitafuta na haki nyingine iliyobakia. Jamani, tumefahamiana katika hilo? Tunakubaliana? Kuna mtu ana wasiwasi katika hili? Sawa sawa. Sasa ndugu zangu, baada ya kuyaeleza haya, najua Nasema yametokea, yameshatokea, tunakwendaje? Au sivyo? Tunakwendaje mbele? Makamu mwenyekiti kasema hapa kwamba watu wana wasiwasi yatakuwa ndio yale yale, mtaitwa mkazungumze, mwambiwe kuku lalalala, tufunike kombe, miaka mitano hii maana. Na kweli walianza kuzungumza. Sasa tutizame namna ya kujenga nchi, namna ya bwana, watu hujifanya akili, hujifanya na akili ujusini.